NPRs wetu watatusaidia pakubwa katika juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tumemaliza shida hii. Wao NPRs ambao tuko nao hapa ni vijana wa hapa Isiolo, wanatoka katika jamii mbalimbali ambazo zinaishi hapa Isiolo. Wanajua barabara zote, njia zote, mabonde yote, misitu yote hapa Isiolo, hakuna mahali hawajui. Kwa hivyo hawa ndio mstari wetu wa mbele wa kusuluhisha hii kisirani ya wizi wa mifugo, kwa sababu wanaelewa hii dunia yetu ya Isiolo iko namna gani. The NPRs are our first line of defense. And in all the counties where we are having challenges of banditry and livestock rustling, the NPRs have done a good job, and they have provided the much needed support to the security agencies to be able to neutralize the threats of banditry and livestock rustling. I want to congratulate all of you, the 138 of you that are passing out this afternoon. And I want to wish you well. I want to wish you success and victory. And God will protect you, and you will use the training that you have received, the weapons that you are acquiring to protect yourselves and to protect our communities from evil people who are killing our people and taking away their property. Kwa hivyo mimi nawapongeza. Vile vile napongeza wale wakufunzi ama instructors ambao wamefanya kazi nzuri, na mimi nataka nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba wale ambao ni officers wetu ambao wanafanya training kwa NPRs, you are doing a good job and we are very proud of your work. Nishukuru kamati ya usalama ya mkoa huu wa Mashariki ambayo inaongozwa na Regional Commissioner wetu Paul Rotich na Regional Police Commander wetu Nepeyan na wale maofisa ambao wanasimamia vitengo vile vingine. Tuko na imani ya kwamba mkiendelea kufanya kazi kwa njia nzuri, tutaendelea kuwa na eneo ambalo ni eneo salama na ambao wananchi wanaishi kwa utulivu bila kusumbuliwa na wakora. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wale ambao wanaongoza kamati ya usalama hapa Isiolo wakiongozwa na mkuu wa ambaye ni kamishna wa kaunti hii Geoffrey Omoding, na wale ambao wanahusika katika vitengo mbalimbali vya usalama. Kwa hivyo hii kazi ni kazi ya watu wengi, wazee wa hapa na viongozi wa jamii vile vile nawapongeza, viongozi wa kanisa, viongozi wa dini zote vile vile nawashukuru kwa kuendelea kuombea kaunti hii na kuombea taifa letu la Kenya lipate usalama wa kutosha. Sisi kama serikali safari hii tumeamua hawa magaidi lazima tuwakomeshe. Tutatumia njia zote. Hii njia ya NPR ni mojawapo, lakini tuko na mbinu zingine ikiwemo vile vifaa ambavyo tumeleta vya kusaidia maafisa wetu wa usalama ili wasipate kujeruhiwa na magaidi. Tumeleta magari ambayo yako na uvumilivu, magari ambayo hayawezi kupigwa na risasi ama na bomu, kwa sababu yametengenezwa kuhimidi hata risasi za adui. Hayo magari tumeleta hapa Na kuanzia sasa vita kali ile ambayo tunaendeleza sehemu hii, hawa wakora ole wao na siku zao kama nilivyosema zimefika kikomo. Their days are numbered. Good people, our police service, use the training you have received from your instructors, the weapons that you have to protect yourselves from criminals and to protect the people of Kenya from criminals. Do not allow the criminals to get you before you get them. That weapon is not for ornament. It's not a decoration. That weapon is to protect. Okay. Right. Kwa hivyo muendelee kushirikiana na tukiwa na bidii tutaweza kufaulu. Na mimi nataka niseme ya kwamba wezi this time round hakuna bahati. Ya mwisho ningetaka kusema ya kwamba kuna ile migodi ambayo iko hapa Isiolo, na katika ile migodi mingine kule Kom kuna watu wakora wamejificha huko. Nataka kuamrisha kamati ya usalama ya region siku ya Jumatatu iende pale Kom ifanye tathmini ya kiusalama ili kuhakikisha kwamba sehemu ile iko salama, na kama iko salama tutaifunga vile tumefunga kule DABEL. Kule DABEL kumekuwa na mauaji ya watu zaidi ya 7 siku mbili zipitazo. Wengine ni watu pale wengi kutoka mataifa jirani, wengine kutoka sehemu zingine, wengine ni wakora, wengine walikuwa wanauza bangi. Na leo tumetangaza kufungwa kwa migodi ya DABEL, and it is going to be the same for any other place within the territory of Kenya which is harboring criminals. I am therefore directing the security team from Embu, the regional team, to move to Kom on Monday for a security assessment and report by Tuesday, so that we are sure that that place is safe.